Unaangalia Juu Media.
Katika nchi zilizoendelea, sekta binafsi ndiyo inayoshika usukani katika ujenzi wa uchumi katika nchi hizo. Aidha, sekta binafsi inaweza kushirikiana na serikali katika uwekezaji na utekelezaji wa miradi ya uchumi kwa namna tofauti. Kuna baadhi ya miradi inaweza kutekelezwa na sekta binafsi pekee na ipo inayoweza kutekelezwa kwa kushirikiana na serikali kwa njia ya ubia. Utaratibu huu hivi sasa unatumiwa na nchi zote duniani ikiwemo sisi hapa Zanzibar. Ukiacha sekta ya utalii, bandari ina mchango mkubwa sana kwa pato la taifa. Bandari ni lango muhimu la uchumi na ni miongoni mwa maeneo muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Hivyo ni lazima serikali ichukue juhudi za makusudi za kuweka mikakati imara ya kuhakikisha kwamba bandari zetu zinatoa mchango mkubwa kwa uchumi wetu na zinasaidia kuinua pato la taifa. Serikali iliamua kumpa mwekezaji kutoa huduma za bandari hapa Fumba kutokana na bandari yetu ya Malindi kuzidiwa. Naomba tufahamu kwamba bandari ya Malindi imejengwa tokea mwaka wa 1961 na kufanyiwa ukarabati mkubwa mwaka 1988. Hivi tunavyozungumza, ukarabati wa mwisho wa Malindi umefanyika zaidi ya miaka 35 iliyopita. Ni dhahiri kuwa kutokana na muda huo uliopita, bandari hiyo itakuwa haina uwezo wa kutosha wa kutoa huduma kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na kukua kwa shughuli za kibiashara na kiuchumi hapa Zanzibar. Muda mrefu bandari ya Malindi ilikosa ufanisi kutokana na udogo wake na kukosa eneo la kuendeleza miundombinu yake. Hali hiyo ilisababisha mrundikano wa makontena yaliyopo Mombasa nchini Kenya ambayo yanatakiwa kuja hapa Zanzibar. Hali hii imesababisha changamoto nyingi kwa wafanyabiashara, wananchi na serikali kwa ujumla kutokana na kuchelewa kufika kwa mizigo ya kontena hapa Zanzibar. Athari kubwa inayotokana na kuchelewa kufika kwa makontena hayo ni kuongezeka kwa bei ya bidhaa zifikapo sokoni. Kutokana na sababu hizo, serikali imefanya uamuzi wa kujenga bandari kubwa jumuishi ya Mangapwani ili kuweza kutatua changamoto hizo na hizo zilizojitokeza na zinazoendelea mpaka sasa. Bandari hiyo jumuishi itakuwa ya mizigo ya kontena, bandari ya uvuvi, mafuta na gesi, karakana ya meli na mizigo mchanganyiko. Hata hivyo, kwa sababu ujenzi wa bandari hiyo utachukua muda mwingi, serikali imeingia makubaliano na sekta binafsi kwa kipindi hiki cha mpito kuendesha bandari ya Malindi na kujenga bandari hii ya Fumba. Serikali iliingia mkataba na kampuni hii ya Fumba Inland Container Terminal kwa lengo la kuwekeza hapa Fumba na kuanza kutoa huduma. Ni jambo jema kwamba mara tu baada ya kuingia makubaliano na kampuni hii, walianza kufanya kazi kwa haraka na kuhakikisha wanatekeleza ujenzi na uwekaji wa miundombinu ya bandari hii kwa wakati.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.